Unaweza kuwa ulivifahamu baadhi ya viwanja vya mipira. Na je, unafahamu nafasi zake katika ubora wa dunia nzima? Karibu tukufahamishe viwanja 10 bora duniani. Mimi ni Mariam Paul. Uwanja namba 1, Wembley Football Stadium kutokea Uingereza. Uwanja huu ulifunguliwa tena mwaka 2007 ukiwa umeboreshwa zaidi ya uwanja wa awali uliokuwepo eneo hilo. Una uwezo wa kuchukua mashabiki 90,000 na hivyo unakuwa moja kati ya viwanja bora duniani vya soka. Dimba hili lilianza kutumika Mei 9, 2007. Uwanja namba 2 ni The Allianz Arena kutokea huko Ujerumani. Uwanja wa mabingwa Ulaya Bayern Munich unaingia katika nafasi ya juu ya viwanja bora duniani. Una uwezo wa kuchukua watazamaji 70,000 wakiwa wameketi kwenye viti. Ni uwanja unaovutia sana nyakati za usiku ukipambwa na rangi nzuri. Allianz Arena ni uwanja unaoshika nafasi ya pili kwa ubora duniani na ulianza kutumika Mei 30, 2005. Kiwanja namba 3 ni Old Trafford kutokea huko Uingereza. Ni uwanja maarufu unaotumiwa na klabu ya Manchester United kama uwanja wao wa nyumbani. Moja kati ya klabu tajiri zaidi duniani. Unafahamika kwa jina lingine la Theatre of Dreams. Uwanja huu upo nafasi ya 3 duniani kwa ubora na unabeba watazamaji 75,140. Uwanja huu ulianza kutumika Februari 19, 1910. Uwanja namba 4 ni Camp Nou kutokea Hispania. Uwanja huo ni uwanja mkubwa zaidi nchini Hispania. Ni uwanja wa nyumbani wa klabu ya Barcelona na ni moja ya viwanja vyenye heshima kubwa kwenye historia ya soka. Lionel Messi ni moja ya mastaa walio wengi waliotumia uwanja huo kwa muda mrefu zaidi na unabeba mashabiki 99,354 kwa wakati mmoja. Uwanja huo umeanza kutumika Septemba 24, 1957. Jina la uwanja huo katika tafsiri linamaanisha shamba jipya. Ni uwanja mkubwa zaidi sio tu nchini Hispania bali katika Ulaya yote. Uwanja namba 5 ni Azteca kutokea huko Mexico. Ni uwanja ambao umekuwa maarufu zaidi kwa uwezo wake wa kubeba watazamaji wengi zaidi. Una uwezo wa kubeba watazamaji 100,000 na una heshima kubwa nchini Mexico. Heshima yake na uwezo wake unaupa nafasi ya uwanja huo kuingia kwenye orodha ya viwanja bora duniani. Uwanja huu ulifunguliwa Mei 29, 1966. Uwanja namba 6 ni Soccer City kutokea huko South Africa. Uwanja huu mwanzo ulifahamika kama First Nation Bank Stadium. Unapatikana jijini Johannesburg nchini Afrika ya Kusini. Mwaka 2010 ulitumika katika fainali ya Kombe la Dunia na una uwezo wa kubeba watazamaji 90,000. Uwanja huu ulifunguliwa mwaka 1989. Uwanja namba 7 ni Santiago Bernabeu kutokea huko Hispania. Ukizungumzia viwanja bora duniani, hauwezi kuacha uwanja huu. Ni uwanja wa klabu ya Real Madrid na unapatikana mjini Madrid nchini Hispania. Ni uwanja wenye historia ya kutumiwa na wachezaji wenye majina makubwa ambao wanauenzi kila uchwao. Cristiano Ronaldo anautaja uwanja huu kama nyumbani. Ulianza kutumika Disemba 14, 1947. Uwanja namba 8 ni Anfield kutokea huko Uingereza. Huu ni uwanja wa nyumbani wa Liverpool. Huwezi kuacha uwanja huu ukizungumzia viwanja bora duniani, japokuwa huu sio mkubwa sana kwa kigezo cha idadi ya watu, ambapo uwanja huu unachukua watazamaji 54,074. Dimba hili linafahamika na kukubalika zaidi kwa hali yake na mazingira ya uwanja na hadhi uliojijengea barani Ulaya. Uwanja huu ulifunguliwa rasmi Septemba 28, 1884. Uwanja namba 9 ni San Siro kutokea Italia. Huu ni uwanja mzuri Unapatikana Milan nchini Italia. Uwanja huu unaweza kufurahiwa na kila mtazamaji katika kila kona ya uwanja. Una uwezo wa kubeba watazamaji 80,000 na ndiyo ulitumiwa kwenye fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya mwaka 2020. Kiwanja hichi kilianza kutumika Septemba 19, 1926 na uwanja huu mara nyingine huitwa Giuseppe Meazza na pia hutumika na vilabu viwili vya Inter Milan na AC Milan. Kiwanja namba 10 au uwanja namba 10 ni Azad Stadium kutokea huko Irani. Uwanja huu wa taifa la Irani ulizinduliwa mwaka 1971. Pia una majengo mbalimbali kama hoteli, maduka na swimming pool kubwa. Hili ni dimba linalokamata nafasi ya 10 duniani kwa ubora. Uwanja huu unapatikana mjini Tehran nchini Iran na ulifunguliwa rasmi mwaka 1971. Unatumiwa na vilabu vya Persepolis Tehran FC na Esteghlal Tehran FC. Uwanja huu una uwezo wa kuwachukua mashabiki 78,116 na una sehemu kubwa zaidi yenye majengo ya huduma mbalimbali za nyumba. Kilianza kutumiwa Oktoba 18, 1973. Hivyo ndio viwanja 10 bora vya mpira wa miguu duniani. Mwandaaji ni Deogratias Festo anayepatikana Instagram kwa Deofesto TZ na mimi ni Mariam Paul.